Jesus. Asante Bwana, wewe ni mwema Kristo. Kuramashantalaboria kwina hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwina hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesu, kwina ũhonio honio ũhonio munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwina ũhonio ũhonio honio munene thakame-inĩ ya Jesu. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is healing, healing, wonder working healing in the blood of the Lord Jesus. There is healing, healing, wonder working healing in the precious blood of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes, Esther Degwa, karibu katika jina la Yesu. Samuel, karibu sana. Esther Gakuru, karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Nawakaribisha wote in the mighty name of Jesus, na kwa jina la Yesu Kristo na wasalimu popote pale unanifuata ukiwa. Wacha Bwana Mungu apate kukubariki na apate kutenda mema usiku wa leo, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Ombi langu ni ya kwamba tukaweze kushare katika jina la Yesu Kristo. Help me to share, nisaidie kushare katika jina la Yesu, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu ni mwaminifu na ni Mungu mkuu na anatenda mambo ya ajabu. Usiku wa leo natangaza, nasema ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, niko na amani ya Kristo, moyo wangu uko sawa na Kristo Yesu. Ni kwa sababu nilikubali kujipeana kwake Yesu Kristo na kutoa mwili huu ukawe dhabihu iliyo hai mbele zake Bwana. Lakini nakukaribisha sana katika jina la Yesu Kristo ili ya kwamba tukaweze kushare pamoja neno lake Kristo Yesu, na najua kwamba usiku wa leo kuna jambo ambalo Mungu anaenda kuzungumza na wewe. Kuna jambo ambalo Bwana anataka kukuzungumzia, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu ambaye anatenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana kwa ubari huu ambao umetuleta, ni kwa sababu kama sio nguvu zake na uweza wake sijui tungekuwa wapi. But I thank God because God is faithful in our lives, nasi tukibaki kwa waaminifu kwake because he is always faithful. Kwa hivyo nami naomba ya kwamba that we may remain faithful before our God katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee kushare, tuendelee kushare.
Jerry Eva, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Naomba tukaendelee kushare in the mighty name of Jesus, na Bwana wetu atatubariki. Magitiganiwe, may God bless you. May God bless you in the mighty name of Jesus. Let us share, let us share in the mighty name of Jesus. Samuel anasema ya kwamba already shared. May God bless you. May God do you good katika jina la Yesu Kristo. Na kukaribisha ili ya kwamba tuweze kushare neno lake Bwana. Na naamini ya kwamba usiku wa leo ni usiku wako ambao Bwana anaenda kufanya jambo, anaenda kukuinua, kuinua moyo wako, nalo jina la Bwana litukuke katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba uko salama na Bwana amekuwa pamoja na wewe wakati ambapo sasa naenda kuingia katika neno la Bwana. Ni mimi mtumishi King'ori, niko pale CFF Donholm, chini ya mtumishi wa Bwana Daniel Gitai, pale ndipo na hudumu, na nashukuru Bwana ni kwa sababu ya uaminifu wake na ukuu wake katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo naenda kusema ya kwamba katika kitabu cha John, the book of John chapter 14 and verse 1, the Bible says, let not your heart be troubled. Believe in me, believe in God, believe also in me. Let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Huyu ni Kristo Yesu anasema ya kwamba usiache moyo wako ukasumbuka. Amini Mungu nami pia amini ndani yangu. Ya kwamba tuweze kumwamini Bwana na tuweze kumwamini Kristo Yesu. Haleluya. Ni kwa sababu tunapoamini Mungu wetu na tunaamini Yesu na kupitia kwa jina lake Yesu Kristo, tuamini ya kwamba kila ambacho tutakapomwambia Bwana kitapata kutendeka katika jina la Yesu. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba hapo John chapter 14 verse 1 ya kwamba usikubali moyo wako ukapate kusumbuka. Haleluya. Lakini amini Bwana na umwamini Kristo Yesu. Haleluya. Ili ya kwamba apate kukutendea. Sijui ni jambo gani ambalo limefanya moyo wako upate kusumbuka. Sijui ni jambo gani ambalo linafanya kwamba usumbuke ndani yako. Lakini nashukuru Bwana ni kwa sababu maandiko inatuambia kwamba tuamini katika Bwana na tuamini katika Kristo Yesu. Haleluya. Ni kwa sababu kana kwamba tutaamini na kuamini kwetu kuwe kunao mazao ndani yetu, ya kwamba nitakapoamini nitaamini ya kwamba hata kile ambacho nahitaji Bwana alitendee kitatendeka. Haleluya. Ni kwa sababu wakati mwingine tunamwabudu Bwana na tunatukuza jina lake, lakini ile imani ndiyo hatuna. Haleluya. We don't believe in our God. Hatuamini ya kwamba Mungu wetu ako na uweza wa kutenda mambo ya ajabu in our lives. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu hutenda mambo ya ajabu. Mungu wetu ni mkuu, na Mungu mambo ambayo anatenda ni mambo ya ajabu, na tukiwa na Yesu Kristo hakuna lolote ambalo lililo ngumu kwake. Ni kwa sababu hata linaloonekana likiwa ni ngumu kwa watu, Yesu Kristo ako na uwezo wa kulitenda. Haleluya! Anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. Yeye halinganishwi, yeye hawezi toshanishwa na chochote. Ni kwa sababu anatenda mambo ya ajabu. Tunapoangalia kitabu cha Second Kings, in Second Kings chapter 6, ukianzia hapo mstari wa kwanza, tunaona ya kwamba kuna wakati mmoja uliofika, wana wa manabii wakamwambia Elisha ya kwamba mahali hapa tunapokaa ni pandogo, naomba ya kwamba utupe ruhusa tuweze kuondoka tuende tukakate miti. Haleluya! Na ili ya kwamba tukikata ile miti tuje tuweze kutengeza mahali ambapo patakuwa pazuri na papana. Na wakati walipokuwa wanaondoka kwenda kukata miti, mmoja akamwambia mtumishi wa Bwana na kuomba ya kwamba uweze kuandamana pamoja nasi. Haleluya! Nini ambacho kilifanya ule mtu amwambia kwamba mtumishi wa Bwana, naomba uandamane pamoja nasi? Ni kwa sababu They were not ready. Hawakuwa wao tayari kwenda kufanya kazi kana kwamba hawana pamoja na mtumishi wa Bwana ama hawajakuwa pamoja na wanataka waandamane. Na kwa hivyo wakati ambapo walimwambia mtumishi wa Bwana tuandamane pamoja, na wakaenda. Walipokuwa wanaendelea na kazi ya kukata miti, haleluya, walipokuwa wanaendelea kukata miti, amen, mmoja wao shoka likaweza kutoka katika ile hando ama mpini na likaweza kuanguka ndani ya maji. Amen. Na wakati ambapo limeanguka, akamlilia Elisha. Haleluya. Na akamwambia ya kwamba lilikuwa la kuazimwa ama nilikuwa nimeliomba na sasa limeingia ndani ya maji. Amen. Tazama hapa kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunazungumziwa na hili neno ya kwamba pale palikuwa na mtumishi wa Bwana ambaye ni Elisha. Na wakati ambapo sasa shoka limeanguka ndani ya maji, taona kwamba shoka ni chuma, na unajua kwamba kabisa chuma linapoanguka ndani ya maji litasinka ama litaingia kule ndani kabisa, ambapo hata maybe hautaweza kuliona, ni kwa sababu ni nzito na litaweza kusinka. Na wakati ambapo lilisinki kule ndani, na sasa mtu huyu amemuita Elisha na akamwambia kwamba shoka langu limeanguka na lilikuwa la kuazimwa. Haleluya! Kuna mambo hapa ambayo inasimamiwa na mambo haya. Tunaona ya kwamba wakati ambapo mtumishi huyu Elisha na amesikia hiyo sauti, akamuuliza limeanguka wapi? Amen. Siku ya leo Bwana anakuuliza ni wapi hapo ambapo unahitaji nikuonekanie? Ni wapi hapo unahitaji msaada wangu? Haleluya. Ni kwa sababu wengi tunapomwendea Bwana na tunaenda mbele za Bwana, tunaanza kutafutia tafutia ni wapi. Haleluya. We are not specific, but tonight naomba ya kwamba be specific to God, kila ambacho unataka akufanyie na kile ambacho unataka akutendee. Ni kwa sababu mtu huyu alifanya kuwa specific na akajua kwamba shoka langu limeanguka hapa, na kwa hivyo akaambia mtumishi wa Bwana Elisha, hapa ndipo ambapo shoka langu limeangukia. Amen. Na pale ule mtumishi wa Bwana Elisha akaweza kukata kijiti, na alipokata kijiti akaangusha pale shoka lililoanguka. Haleluya. Na wakati ambapo ameangusha ile kijiti, shoka likaweza kuja juu ya maji ama likaflota. Haleluya. Na ule mtu akaweza kulipokea. Amen. Alikuwa limelipoteza, but sasa tunaona ya kwamba he recovered. Haleluya. Restoration ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo tunazungumzia kuhusu kijiti aliyokata pale, it resembles Jesus Christ. Haleluya. Pale Elisha pamoja na kijiti aliyokata ikamwakilisha Kristo Yesu kwa wakati huu na wakati ambapo nazungumzia kuhusu Kristo Yesu na New Testament. Haleluya. Ya kwamba wakati ule ambao sasa Elisha amekata ile kijiti, ile kijiti ikaresemble our Jesus Christ today. Amen. Ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezi tendeka kana kwamba Kristo Yesu ako pale. Kwa sababu sasa tunaona ya kwamba ile ni shoka, ni nzito, ni chuma na imesinka, lakini wakati ambapo kijiti kimeangushwa pale lina float. Hallelujah. Ni jambo gani hilo lako ambalo unaona ya kwamba limeanguka, limesink? You cannot recover it again. But I am here to tell you ya kwamba Kristo Yesu akiwa pale na umwakilishe, hallelujah, you are going to recover in the mighty name of Jesus. Ni kwa sababu tazama, lile shoka liliweza kuanguka lakini likawa recovered kwa sababu mtumishi wa Bwana ako pale na kuna kitendo amekitenda. Amen. Siku ya leo nazungumzia kuhusu Yesu Kristo na nguvu ambazo ziliko ndani yake Kristo, ya kwamba haijalishi nini ambacho umepoteza, haijalishi nini ambayo imekupotelea, lakini hata kama ni afya yako, unasikia kwamba umesumbuka miaka mingi, haleluya, umepitia mambo magumu na mambo mazito, ukimwakilisha Yesu, amen, katika haya mambo yako, you are going to recover in the mighty name of Jesus. Pale shoka likawa limesimamia the power, haleluya.
Likawa limesimamia the power. Ni kwa sababu ule mtu sasa amebaki na handle ama mpini wa ile shoka. Naamini ya kwamba wale ambao maybe tumepitia katika kule vijijini na mahali ambapo shoka hutumika, tunaelewa kwamba shoka, kunayo mti ambayo inatumika kuweka shoka ili ya kwamba unashika katika ule mpini ama ile handle, ndiposa nayo shoka iweze kufanya kazi. So kwa hivyo sasa ni ile kichwa shoka ama ile chuma iliyochomoka na ikaingia kwa maji. Kwa hivyo mtu akabaki na ule mti, but hakuwa na power. Hallelujah, the anointing. Amen. Ni kwa sababu ile shoka inasimamia the power ya kufanya kazi. Ni kwa sababu alikuwa anaendelea kukata miti, lakini sasa kwa sababu shoka imechomoka, akawa sasa hana power ya kuendelea na kazi tena. Lakini wakati ambapo amshirikisha mtumishi wa Bwana Elisha, akarejeshewa the power ya kuendelea na kazi. Haleluya. Nayo siku ya leo, I don't know, na sijui ni nini hicho ambacho kimekuondokea. Amen. Maybe katika mambo ya kumtumikia Bwana unasikia kwamba you don't have the power ya kufanya kazi ya Mungu, but siku ya leo na usiku wa leo mwambie Bwana, hapa ndipo nguvu zangu zimepotelea. Hallelujah. And you are going to recover, you are going to be restored in the mighty name of Jesus. Ni kwa sababu ule mtu aliweza kurecover the axe na akaweza kuwa restored, rikawa kuwa restored. Hallelujah. Na kila tangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kuna mambo hapa, wakati ambapo watu hawa wanamwambia Elisha ya kwamba tunaomba twende na wewe, inamaanisha ya kwamba they have a good relationship with the man of God. Hallelujah. Walikuwa na uhusiano mwema na mtumishi wa Bwana Elisha. Amen. They have a good relationship. Amen. Nasi ndiposa tuweze kumwita Kristo Yesu na tumwambia kwamba enenda nasi. Haleluya. Hapa ndipo tunakuhitaji Bwana. We need a good relationship with our Jesus Christ. Haleluya. Ni kwa sababu kama hawakuwa na uhusiano mwema na Elisha, angekubali kuandamana pamoja na wao, angekubali kuendana na wao, lakini inaonyesha good relationship wakati ambapo wanamwambia twende pamoja na wewe katika kazi hii ya kukata miti ama boriti. Haleluya! Na wakaandamana pamoja. Amen. Usiku wa leo naomba ya kwamba kuwe na mtu ambaye anasema ya kwamba nataka kuwa na uhusiano mwema na Yesu Kristo. Haleluya! Nataka kuwa na ushirika mwema na Kristo Yesu, ili ya kwamba ninapomwalika katika mambo yangu, haleluya, anakuwa pamoja nami, nami nakuwa pamoja na yeye. Haleluya! Ni kwa sababu hilo jambo ambalo nataka kulianzisha, hilo jambo ambalo nataka kulitenda, shirikisha Yesu Kristo. Amen. Ni kwa sababu watu hawa kana kwamba Elisha hangeenda na wao, lile shoka maybe halingekuwa recovered, halingekuwa restored. Ni kwa sababu hakukuwa na mtu, amen, wa kutenda muujiza huu. Na kwa sababu siku ya leo tunapozungumzia kuhusu ile mti ama ile kamti ambayo ama ile branch ambayo Elisha aliyokata na akaangusha kwenye maji, tumesema ya kwamba it resembles our Jesus Christ. Hallelujah, ya kwamba alimwakilisha Kristo Yesu mahala pale Elisha. Na kwa sababu siku ya leo Yesu Kristo ako ndani yetu, amen, tunahitajika ya kwamba tukuwe na uhusiano mwema na yeye. Amen. Ili ya kwamba if we have lost our power, kama tumetopoteza nguvu zetu, amen, tukamwambie Yesu, hapa ndipo nguvu zangu zimepotelea. Unajua kile ambacho ulifanya, unajua nini kiliyotendeka, nguvu za Bwana zikakuondokea. Haleluya. Unajua ni wapi ambapo ulienda kando na neno lake Bwana. Amen. Ni kwa sababu unajijua na unajifahamu vyema. Kwa hivyo nahitaji mwambie Yesu, Yesu, hapa ndipo shida yangu ilipatikana, hapa ndipo nilianza kupotelea. Haleluya. Ni kwa sababu I know kila mtu anajijua, najijua, unajijua. Haleluya. Na kwa hivyo mahali ambapo unasikia kwamba I need power here, I need the anointing of God. Hallelujah. Ni kwa sababu ile shoka ilisimamia the power, the anointing, the presence of God. Hallelujah. Kwa hivyo Wakati ambapo unasikia kwamba you don't have the presence of God, hauna power, hauna nguvu. Haleluya! Ni wakati wako ujichunguze kwenye moyo wako, ujue ni wapi ambapo ulipotelea, ni wapi ambapo nguvu za Bwana zilikuondokea, ni wapi ambapo uhusiano wako na Kristo ulianza kuharibika. Umwambie Yesu, hapa ndipo ambapo nakuhitaji. Amen. Haleluya! Ni kwa sababu Mungu wetu anatenda makubwa. Ukiwa na Yesu Kristo, nikiwa na Yesu, hakuna jambo lolote lililo ngumu. Amen. Kana kwamba kuna vitu zako zilipotea, kuna mambo yako unaona ya kwamba ni kana kwamba imeanguka kwenye maji na imezama, hauioni, imesinka. Mwambie Yesu, hapa ndipo. Haleluya. Naomba Yesu Kristo onekana. Haleluya. Nitendee jambo, nifanyie muujiza. Haleluya. Na Yesu Kristo atakuonekania. Yesu Kristo atatenda jambo kwenye maisha yetu, ambaye aliyesababisha lile shoka likaflota, chuma ikafloat kama karatasi juu ya maji. Leo hii ako na uweza, amen, wa kubadilisha hiyo hali katika jina la Yesu, na wa kukurejeshea the power ya kumtumikia na power na presence yake Bwana. Kwa hivyo naamini ya kwamba usiku wa leo kuna mtu ambaye nanenea. Haleluya. Kuna mtu ambaye ulikuwa na nguvu nyingi sana, ulikuwa unasikia kwamba unawaka moto. Amen. Lakini siku ya leo unasikia kwamba hizi nguvu hazimo tena. Ni wakati wako umwambia Yesu Kristo, hapa ndipo ambapo niliweza kupotelea. Na Yesu Kristo ni mwaminifu. He is going to restore. You are going to recover in the mighty name of Jesus. Ni kwa sababu tunahitajika tu tukue waaminifu kwake Bwana. Tukue faithful. Tumwambie Bwana kile ambacho kilioko, ni kwa sababu anakuona, anakujua, anakufahamu, ananifahamu vyema. Siwezi mdanganya Bwana. Hallelujah. You cannot lie to God. Amen. Ni kwa sababu kuna watu watatu ambao huwezi danganya. Wa kwanza ni wewe, huwezi ukajidanganya. Wa pili ni Mungu, you cannot lie to God. Wa tatu ni shetani, huwezi ukadanganya shetani. Ni kwa sababu, haleluya, wewe unajijua, Mungu anakujua, shetani anakujua. Na kwa hivyo be faithful to God, kuwa mtu ambaye atamwambia Mungu kilicho cha ukweli katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ni wapi ambapo unahitaji akushughulikie katika jina la Yesu. Nimwambie Bwana ni wapi ambapo ninahitaji msaada wake katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu Bwana wetu anatenda makubwa. Amen. Ni kwa sababu naona ya kwamba wale wana wa manabii walikuwa today tukiangalia kwa leo wanaakilisha Christians workers, ama kwa sai tuko katika kumfanyia Bwana kazi, tuko kwenye shamba la Bwana. Amen. Hivyo ndivyo hawa wana wa manabii wanaakilisha the Christians today, ya kwamba tuko katika utenda kazi wa Bwana. Amen. Na labda shoka lako lilianguka kwenye maji. Ulikuwa ukiendelea na kazi vizuri, lakini shoka lako limeanguka. Amen. You have lost the power. You have lost the anointing. You have lost the presence of God. Hallelujah. Ni kwa maana ili shoka linawakilisha mambo haya. The power, the anointing are the presence of God. Hallelujah. Na kwa sababu Yesu Kristo ako na nguvu na uweza wa kufanya ukuwe recovered, ukawe kuwa restored na the power, the anointing and the presence of God. Lako tu ni kumwambia Bwana, hapa ndipo ambapo nakuhitaji, hapa ndipo ambapo, haleluya, niliweza ama shoka langu liliweza kuangukia, ili ya kwamba ukaendelee na kutenda kazi. Ni kwa sababu naona ya kwamba wakati ambapo shoka la mtu limeweza kuanguka ndani ya mto, naona ya kwamba maybe wengine bado walikuwa wanaendelea na kazi, Lakini sasa yeye ameweza kusimama, ni kwa sababu shoka lake limepotea na limeanguka ndani ya maji. Na kuambia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, wengine wanapoendelea kufanya kazi, usibakie nyuma. Haleluya! Usibakie nyuma ya kwamba hauna chombo chako cha kufanya kazi katika shamba la Bwana. Ni kwa sababu Yesu wetu ako na uweza wa kufanya ukakuwe restored katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo siku ya leo nikiwa nimetumwa kwako na Kristo, niko hapa nikwambia ya kwamba you are going to recover, you are going to be restored in the mighty name of Jesus Christ. Ni kwa sababu Bwana anataka umfanyie kazi, Bwana anataka uendelea kumfanyia kazi. Tulianza na kusema ya kwamba usikubali moyo wako ukasumbuka. Amen. Lakini amini Bwana na uamini. Hallelujah. Hayo ni maandiko ambayo imetuzungumzia na Book of John 14 chapter 1, chapter 4 and verse 1, ya kwamba believe in God and also believe in me. Hallelujah. Kristo Yesu akazungumza na akasema. Hallelujah. Kwa hivyo usiachilie moyo wako ukaendelea kusumbuka, ni kwa sababu shoka lako limeanguka kwa mto na limeanguka ndani ya maji. Hallelujah. Usikubali moyo wako ukaendelea kusumbuka, ni kwa sababu kuna mambo ambayo unapitia, mambo mazito, mambo ambayo inaondoa furaha yako, inaondoa amani yako, unabaki na uzito. Usikubali tena moyo wako ukaendelea kusumbuka, ni kwa sababu ya yale ambayo unapitia, ya yale ambayo imekupata. Lakini niko hapa nikwambia kwamba amini Bwana, amini Kristo Yesu, nayo mambo haya yote itapata kuondoka, and you are going to be restored. Furaha yako inaenda kurejeshwa. Haleluya. Furaha yako inaenda kurudi, afya yako inaenda kurudi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye kwa dakika hii labda ndani ya mwili wako umejaa maumivu, umejaa, haleluya, uchungu ndani yako. Amen. Afya yako imesoroteka. Usiku wa leo Jesus is here. Kristo Yesu ako hapa aweze kurestore your health katika jina la Yesu Kristo. Na naamini ya kwamba usiku wa leo Bwana anaenda kutenda jambo katika maisha yako, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kile naomba ni ya kwamba vile ambavyo kulikuwa na uhusiano mwema kati ya wana wa manabii na Elisha mtumishi wa Mungu, na kwa sababu siku ya leo ambaye aliyewakilishwa pale ni Yesu Kristo, naomba ya kwamba tukaweze kutengeneza uhusiano wetu na Mungu wetu, tutengeneze ushirika wetu, haleluya, na Kristo Yesu ukawe sawa. Haleluya! Ni kwa sababu kama tunamhitaji katika mambo yetu, lazima tukue connect naye vizuri, lazima tuweze kutengeneza uhusiano wetu na yeye vyema. Haleluya! Ni kwa sababu hatutahitaji yeye atende ama matendo yake yaonekane kwetu, lakini sisi hatumtaki. Amen. Haitaenda namna hiyo, lakini tunahitajika ya kwamba sisi ambao tunaomwamini tutengeneze our relationship na yeye ikuwe nzuri katika jina la Yesu, ili ya kwamba tumuitapo atatusikia, tumuliliapo atakuja na atatenda muujiza. Haleluya! Ni kwa sababu yeye anaweza, hakuna jambo hilo ni gumu kwake. Hebu angalia, hebu jaribu kufikia hili jambo. Chuma, haleluya, ameto ambayo ilikuwa imesinka ndani ya maji, lakini ikaelea juu kama karatasi. Kama hili jambo lilifanyika, nini ambayo Bwana wetu hawezi tenda? Haleluya! Nini ambacho kilio kigumu kwake Kristo Yesu? Amen. Ni nini hilo ambalo naona kana kwamba Mungu hawezi? Niko hapa nikwambia kwamba Mungu wetu anaweza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambacho kinafanya kwamba tuweze kusumbuka na tuweze kuwa na uzito na tukae tukiona ni kana kwamba Mungu wetu hatendi, ni kwa sababu uliondoka. Amen. Ukaondoka ukaenda peke yako. Haleluya. Hata wakati ambapo unapatwa na changamoto, unapatwa na jambo linahitaji Mungu, uko peke yako. Haleluya. You need Jesus.
Unahitaji Yesu Kristo ili ya kwamba umwakilishe katika jambo lako. Aidha ni biashara ambayo unaanzisha, mkaribishe Yesu pale, mwambie Yesu, nenda kuanzisha hii biashara na kukaribisha, tuendele pamoja. Hii biashara nataka nifanye na wewe Yesu. Amen. Kama unaingia kwenye ndoa, ambia Yesu, haleluya, mwambie Bwana, ingia kwenye ndoa yangu, uwe pamoja na mimi. Amen. Katika jambo lolote ambalo naenda kulifanya, ambalo unaenda kulitenda, mwalike Bwana, usienende peke yako. Ni kwa sababu wana manabii walisema ya kwamba we are not ready, hatuko tayari kwenda kufanya hii kazi kama tuko peke yetu. Tunakuhitaji, tuenende pamoja na wewe. Na kwa hivyo niko hapa nikwambia kwamba usiondoke katika jambo lolote, usikubali kwenda peke yako, lakini mwalike Yesu, na ndiposa akuje, lazima relationship yako na yeye ikuwe iko sawa. Haleluya! Ni kwa sababu hata kuja, haleluya, akiwa stranger. If Jesus Christ is stranger to you, na kama wewe pia uko stranger kwake Yesu, hapo sioni ya kwamba kama mtaandamana. Ni kwa sababu ona tuga tukauga andu erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko. Haleluya! Kwa hivyo nahitaji ya kwamba uhusiano wako, relationship yako na Mungu Baba, haleluya, ikakuwe nzuri, ili ya kwamba unapomwalika katika mambo yako, unapomuita aandamane pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini ya kwamba hakuna wakati ambapo utalia, hakuna wakati ambapo utamuita akose kuonekana. Haleluya! Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na atabaki kuwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo niko hapa nikwambia kwamba kile ambacho kinahitajika ni ya kwamba uhusiano wako, relationship yako na Jesus ikuwe nzuri. Amen. Wakati ambapo unaondoka asubuhi, unaenda kwenye shughuli zako, usikubali kwenda peke yako. Mkaribishe Yesu, mwambie Yesu, naondoka, enenda pamoja nami. Haleluya. Na wakati ambapo kutakuwa na tatizo, utamwambia Yesu, njoo, utamuona. Lakini ukienda peke yako, mpendo, utahangaika. Ukienda peke yako utasumbuka. You need Jesus. Hallelujah. Katika kila jambo kwenye maisha yako tunamhitaji Bwana katika kila jambo, tunahitaji Bwana katika mambo yetu, ili ya kwamba apate kutembea pamoja nasi na azidi kutuinua katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo niko hapa na nimekutangazia katika jina la Yesu Kristo kilicho chako ambacho kilipotea katika jina la Yesu Kristo. I declare that you may recover in the mighty name of Jesus. Be stoned in the mighty name of Jesus. Receive the power in the mighty name of Jesus. Receive the anointing. Let the presence of God iwe pamoja na wewe, iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu, haleluya, tumeona ya kwamba the axe ama the shoka lilisimamia the power, it resembles the power, it resembles, hallelujah, the anointing and the presence of God. I speak now na natangaza ya kwamba be restored in the mighty name of Jesus Christ. Be restored in the mighty name of Jesus. Recover in the mighty name of Jesus. Whatever they have lost, may you recover in the mighty name of Jesus. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kama ni afya, hallelujah, recover in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Ama biashara zako zimeisha, zimeanguka, unaona ya kwamba ni kama umeisha. I am here nitangaze, be recovered. May you recover and be restored in the mighty name of Jesus Christ. Kwa sababu Mungu wetu ni mwema, na kana kwamba uko hapo, haleluya, ulikuwa na nguvu za Bwana, ulikuwa unamtumikia Bwana, but leo hii, haleluya, unasikia kwamba uko chini, hauna zile nguvu, hauna ule uwepo wa Bwana. Natangaza be restored in the mighty name of Jesus. Ni kwa sababu Hakuna hilo ligumu kwake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu za Bwana. Wacha Bwana Mungu akushughulikie, wacha Bwana asimame pamoja na wewe. Si mtu atangaze katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ni wapi ambapo shoka lako liliangukia. Ni kwa sababu najua unaelewa ni wapi shoka lako limeangukia. Haleluya! Kwa sababu moyo wako usiendelee kusumbuka, usiachilie moyo wako uendelee kusumbuka. Mwambie Bwana na kuhitaji mahali hapa. Mwambie Bwana, haleluya, restore me, restore the power in me. Urimashantala buria baganda, restore the power of the Ghost me, Jehovah Master. Rimashantala buria baganda. Naomba Bwana the presence yako Bwana, your presence iwe pamoja nami in the mighty name of Jesus. Rimashantala buria baganda, uhusiano wako na Bwana haujakuwa sawa. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nahitaji kuwa na relationship na wewe in the mighty name of Jesus. Ni kwa sababu hatutaweza peke yetu, we need Jesus. Oh, shakariandaraburi baganda, tunahitaji Yesu, tunahitaji Yesu. Hallelujah. Yashiria kwake Bwana, mwambie Bwana ni wapi ambapo namhitaji. Yeribashantalaburia baganda, hapa ambapo riangukia, hapo rimasharaburia baganda ribasai. Mwambie Bwana, oh God, I need you. Jesus, I need you in my life. Mwambie Bwana, restore me. Mimi ala shantalaburia baganda ribusirinai. Mwambie Bwana kuhitaji, nahitaji nguvu zako Bwana, nahitaji uwepo wako. Rimashantalaburia, jiashirie kwake Bwana, mwite Bwana, ni kwa maana ni mwaminifu, yanasikia na anatenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Rimashantalaburia baganda, rimashantalaburia basai. Bwana, katika jina la Yesu naomba Bwana fama Mungu wa ajabu. Asante Baba, ni kwa neno lako mtakatifu ya kwamba hakuna lililo ligumu kwako, mfalme wa ajabu. Asama mashataraburia bazika. Bwana, nimenena neno lako mahali hapa Yesu, na Bwana mabwana, tukaangalia the fucking King of Glory, wakati ambapo wana manabii waliandamana pamoja na mtumishi wako Elisha, na mmoja wao shoka lake likaanguka ndani ya maji Bwana, lakini Yesu rimashantaraburia mtumishi wako rimashantaraburia baganda, Elisha akiwa amesimama pale akaangusha kijiti kwenye maji kikakuwa Kristo, wewe Kristo Yesu, na ile shoka Bwana ikaweza kuelea juu, hata kana kwamba ilikuwa chuma, hata kana kwamba jambo lile Bwana, oh God, tungeliangalia Jehova, tukiona itawezekana chuma kuelea juu ya maji, lakini Yesu ulisababisha ile chuma ikaelee Bwana, ni kama ni karatasi. Nami Baba niko hapa natangaza kwa jina la Yesu, huyu ambaye anaona mfalme, kuna mambo yake inayokaa kama chuma ambayo imezama, ambayo imepotelea. Oh my Father, amekaa kusumbua kwenye moyo wake. Natangaza kwa jina lako Yesu, wacha kaweze kurecover, wacha kawe restored, mighty Redeemer, in the mighty name of Jesus. Wengine Bwana, tuko hapa Mfalme, tunasumbuka na magonjwa rimashereboria baganda, tumezunguka rabosheri baganda, wengine wamesumbuka kwa hospitali. Kuna huyu Bwana amesumbuka kwa hospitali Bwana, hajapata jawabu, mfalme wa amani. Lakini siku ya leo Jehova, natangaza restoration, natangaza restoration, natangaza uhai wako, ni kwa maana neno lako liko hai Yesu. Uriabashantalaburia baganda, na nena uhai Bwana, in the mighty name of Jesus. Huyu ambaye mfalme wa amani.
Jehova, moyo wake unasumbuka. Natangaza amani, natangaza amani, natangaza amani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, in the mighty name of Jesus, I speak the restoration in the mighty name of Jesus. Huyo ambaye Bwana alikuwa anakutumikia, lakini siku ya leo anasikia na nguvu. Almighty Father, I speak restoration, I speak restoration, I speak restoration in the mighty name of Jesus. Bwana mabwana, mfalme wa ajabu, natangaza nguvu zako na ufalme wako Jehova, ukafanye kazi, utende kazi sasa Bwana, usiku wa leo na nena uponyaji. Hoya Bwana anisikiza na ananifuata Bwana, ananitazama na ni mgonjwa, receive your healing in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye umepoteza mali yako, I speak now, oh shakarabaganda, may you recover in the mighty name of Jesus. Be restored in the mighty name of Jesus. Hallelujah Bwana, wewe ni mwema, mfalme wa ajabu, na kushukuru Yesu, nasema ni asante, ni kwa maana usiku ya leo kuna moyo ambao unaponya, kuna moyo ambao unapatia amani, kuna moyo ambao unarejeshea furaha. Rimasharaburia baganda, kuna mtu ambaye anakupokea nguvu zako Bwana. Ribashantaraburia bazai. Lord, is my prayer, Jehovah Mungu. Let us receive the power of the Ghost, Jehovah Master. Wacha tupokee nguvu zako Bwana. Oh, shakaraburia basirini ya saida. Receive the power of the Ghost right now, Jehovah Rimashiribu. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Inatuma nguvu hizi zikufikia hapa ulipo in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah, Master Redeemer. Oh God, nakushukuru Bwana. Nasema ni asante, ni kwa sababu ni mwaminifu. Uinuliwe mtakatifu, uabudiwe milele, kwa sababu unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Bwana, nimetangaza usiku wa leo Jehova, badilisha huyu maisha Bwana, badilisha mtu huyu haribu arabosheri baganda ambalo alikuwa anaona ni ligumu sana Bwana. Oh Lord, natangaza nguvu zako na ufalme wako, oh God Almighty, ili ya kwamba mashantalaburia basai, nguvu zako zikaweze kutenda kazi juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, nasema ni asante, ni kwa maana umetenda, in Jesus mighty name. Bwana, ninaomba na kuamini, amen, amen, amen. Na Mungu wetu apate kukubariki, Bwana apate kukuinua. Wacha nguvu hizi zikazidi kwa pamoja na wewe, zidi kutumaini Bwana, tumaini Kristo Yesu. Haleluya! Ni kwa sababu utashinda. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Usikubali moyo wako uendelee kusumbuka tena, usikubali kuendelea kusumbuka, lakini amini Bwana, amini Kristo Yesu, amini nguvu zilizo katika Bwana wetu na Mungu wetu atazidi kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ombi langu ni ya kwamba tuweze kutengeza na tudumishe our relationship and our Master Jesus ikiwa sawa katika jina la Yesu, na Bwana atazidi kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya Bwana, na kutukuza mfalme na kuinua Bwana wa mabwana. Ukiwa hapo hauna Yesu ndani yako, ili ya kwamba unapomwalika Mungu wetu, unapomwalika Yesu atembee pamoja na wewe, kama vile wana wa manabii walimwambia Elisha, hatutaenda bila wewe, tuandamane, na wakaandamana. Unahitaji Yesu aingie ndani ya moyo wako, unahitaji Yesu aingie kwako. Na sasa nataka nikuongoze, naomba nikuweze kukuongoza katika jina la Yesu, ili ya kwamba umpokee Yesu. Wewe ambaye haujaokoka, na siku ya leo na usiku wa leo umeamua kwamba utaokoka, naomba nipate kukuongoza ili ya kwamba upate kuokoka na Mungu wetu andamane pamoja na wewe. Naomba uweze kurudia nyuma yangu ukiwa hapo ulipo katika jina la Yesu. Na kama ungeweza kupiga magoti hapo ulipo, piga magoti. Kama itawezekana ni sawa, ni kwa sababu ni kwa kukiri kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu ni Bwana, alikufa na akafufuka, utapata kuokoka. Mimi naomba ya kwamba rudia nyuma yangu ili ya kwamba uokoke. Sema, Bwana Yesu, nimeamua kuokoka, natubu dhambi zangu, nisamehe Yesu, nioshe kwa damu yako, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, nakukaribisha ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, unifanye kiumbe kipya. Yesu, najiashiria kwako, niongoze, nitawale. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeokoka. Amen. Baba, nasema ni asante kwa sababu huyu ambaye amerudia ombi hili na ambaye amefanya uamuzi wa kuokoka. Roho Mtakatifu wa Mungu na kualika ujae ndani ya huyu mtu ambaye amerudia ombi hili pamoja nami. Nawe nguvu za dhambi na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ondoka sasa, na hauna nguvu tena, hauna uweza tena juu ya hii nafsi na juu ya hii maisha, katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana ni kwa sababu ya huyu ameokoka. Bwana muongoze, badilishie maisha yake kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana wabariki na Bwana watende mema. Mungu wetu ni mwema, akazidi kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Naomba kesho tutapatana hapa hapa masaa hayo hayo ya saa 4. Leo nimechelewa kidogo, but kesho natumai ya kwamba hapo saa 4 ya usiku na kitu kama dakika 5 ama 10 tutaweza kupatana hapa hapa tuweze kushare the word of God, na Mungu wetu atazidi kutubariki. Ombi langu ni ya kwamba tutaendelea kushare katika jina la Yesu. Asante kwa wote ambao wamenifuata na wote ambao tumeendelea pamoja. Lucy Lucy, may God bless you. Esther Gakuru, tumekuwa pamoja, may God bless you. Samuel, God bless you. Maggie Tiganiwe, God bless you. Simon Kimani, God bless you. Hallelujah. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Hallelujah. Bwana wabariki sana. Bwana watende mema. May God bless you. May God bless you. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. Hallelujah. Bwana wabariki. Bwana wabariki sana. Bwana watende mema. Elizabeth Gure, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Bwana wabariki wote ambao wamenifuata na ambao tumekuwa pamoja. May God bless you. May God do you good. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki, Bwana azidi kuwainua, na Bwana azidi kuwatenda mema. Even my spiritual dad nimemwona hapo, mchungaji wangu, may God bless you. Bwana azidi kuwatenda mema na Bwana azidi kuwainua. Ungependa kunifikia, hii ndio namba ambayo unaweza nifikia nayo, 0720 0720 710 419. Wewe ambaye ungependa kunifikia, hii ndio namba ambayo unaweza nipata nayo, 0720 710 419. Ukipiga hiyo namba utanipata na tutazungumza katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki, Bwana watende mema na Bwana azidi kuwainua. Nawatakia usiku mwema, na wale ambao kuna wengine ambao wanatufuata wakiwa kwa habari na kwao maybe ni masaa ya asubuhi ama saa yote yale, nawatakia wakati mwema. Natangaza nguvu za Bwana zidi kuwa pamoja nanyi, the presence of God ikazidi kuwa pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawainue na Bwana akazidi kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tupatane kesho hapa hayo masaa ya saa 4 na Bwana wetu atawabariki na kuwatenda mema. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Na wale ambao pia sikuweza kuwatambua hapa lakini nawaona mko ndani, may God bless you, may God bless you, may God bless you and God do you good in Jesus' mighty name. Shalom, shalom, shalom. Hallelujah. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu Twakuabudu, wastahili wewe Bwana, Almighty Jesus, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, twakuinua, wastahili Bwana, Bwana, haleluya, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Hallelujah, hallelujah.